Ebana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma this time around mtandaoni ni ile issue ambayo inahusiana na mtu mzima Harmonize, kitu ambacho amekifanya baada ya yeye kuona video mpya ya mtu mzima RayVanny Vanny Boy, Toi la Kichina all the way from WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuhappen baada ya Harmonize kuwa imemfikia ngoma hiyo, na kikubwa ambacho nitakusogeza nacho ni the way ambavyo kila kitu kinaendelea. Sasa kabla tujaenda mbali, kwanza ngoma hii ya Naweweseka mtu mzima RayVanny Vanny Boy aliachia siku ya jana, na mpaka nazama mitamboni imetazamwa na watu zaidi ya 907,000, huku imepata zaidi ya likes 40,000, imepata na dislike 2,300, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima RayVanny Vanny Boy ambayo ina zaidi ya subscribers 3,170,000, huku kwa imedondoshia zaidi ya comments 4,800. Moja kati ya watu ambao wametumika kama video vixen katika ngoma hiyo ni mpenzi wake RayVanny Vanny Boy ambaye anafahamika kama Paula, ambaye pia ni mtoto wa Kajala pamoja na P-Funk Alfan Majani. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, kijana ambaye alisainiwa chini ya lebo ya WCB Wasafi toka mwaka 2015 na akaweza kujiondoa katika lebo hiyo inayomilikiwa na Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi pale ambapo alimzaa, ilikuwa ni mwaka 1989 lakini yeye baadaye akaanza kujiita Diamond Platnumz na this time around anajiita Nasibu Nyange. Sasa Harmonize aliweza kuondoka katika record label hiyo toka mwaka 2019 na kwenda kuanzisha record label yake ya Konde Music Worldwide, mpaka this time around yuko nchini Marekani kwa ajili ya tour yake, ambapo tayari kashafanikiwa kufanya show mbili, ambapo show ya kwanza mtu mzima Harmonize alifanya Ohio na alifanya siku ya tarehe 4. Ni moja kati ya show ambazo ziliweza kufanya poa kabisa na ziliweza kuacha alama. Lakini show ambayo ilikuwa babu kubwa zaidi ilikuwa ni ya Houston ambayo mtu mzima Harmonize alifanya siku ya tarehe 5. Alifanya siku ya tarehe 5. Na kikubwa pia ambacho ningependa nikufahamishe ni kwamba Harmonize ambaye pia ni hitmaker wa ngoma ya Teacher, this time around ngoma ya Teacher inazidi kumpa mafanikio makubwa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba ngoma ya Teacher imepanda wiki moja iliyopita mpaka nazama mitamboni zaidi ya watu milioni 3 wameweza kuitazama. Na kitu kingine pia ambacho unastahili kukifahamu ni kwamba baada ya RayVanny Vanny Boy Toi la Kichina all the way from WCB Wasafi, baada ya kuwa ameachia video yake ya ngoma yake ambayo inafahamika kama Naweweseka, ni moja kati ya ngoma ambayo imekaa kuwa na vijembe vya namna fulani hivi, ambapo watu wengi wameweza kutafsiri kwamba huenda ni vijembe kwenda kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Na si tu vijembe, lakini pia kuna vipande vya video ambavyo vinaonekana vimekuwa copied kutoka katika video ya mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kama Fall in Love, na ni moja kati ya video ambazo zilipigwa juzi kati katika kituo kikubwa nchini Marekani cha BET. Sasa watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba mtu mzima RayVanny Vanny Boy maybe aliona kwamba endapo akiweka vionjo kama vya Harmonize katika video yake huenda video yake ikapigwa huko kule nchini Marekani kama ambavyo imepigwa video ya Harmonize. Kwa hiyo ni maswali ambayo watu wengi wanaendelea kujiuliza ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka mtu mzima RayVanny Vanny Boy anaweza kumkopi mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Sasa majibu ya kutoka kwa Harmonize baada hatujayapokea kutokana kwamba Harmonize toka ngoma hiyo itoke, yeye hajachangia kitu chochote mpaka this time around, wala hajaweza kuposti kitu chochote kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, wala hajaweza kuonesha reaction yoyote kwa upande wa mtu mzima RayVanny Vanny Boy, wengi wakipenda kumuita Toi la Kichina, wengi wakipenda kumuita Raymond Mwakyusa. Sasa mapema leo ameposti picha ambayo imetoka katika video ya Naweweseka ambayo inamuonesha yeye akiwa na Paula, na comment nyingi ziliweza kudondoka kupitia katika ukurasa wake mtu mzima RayVanny Vanny Boy, au akipenda kumuita Toi la Kichina.
Mtu mmoja ambaye anafahamika kama Luckman kaweka emoji za fire, lakini Official Big Mama akasema pole sana Rayvanny. Huyu mwingine kasema kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine kasema my favorite persons, kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema inasikitisha sana. Huyu mwingine kasema chui. Huyu mwingine kuna comment nyingi ambazo sometimes zinakuwa zinakosa maadili, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuisoma hewani. Na huyu mwingine kasema kama unaweweseka tujuane tafadhali. Alafu huyu mwingine kasema my celebrity. Huyu kasema kamata mchumba huyo. Huyu mwingine kasema she. Kwa hiyo kuna comment nyingi ambazo kuruka hewani inakuwa ni ngumu kidogo kutokana kwamba zinakuwa hazina maadili ya kuweza kuruka hewani. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu kasema uwezo. Huyu kasema chui ni mmoja duniani. Alafu huyu kaweka emoji za fire pia. Huyu kasema Vivan boy. Huyu kasema great. Huyu kasema, hizi ni comment ambazo sitaweza huyu kasema kaka, afa akawa ameweka emoji za fire pia. Hizo ni comment ambazo zilidropishwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, wengi wakipenda kumuita Toy la Kichina na majina mengi kibao, all the way from WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gang Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen endapo mtu mzima Harmonize atataka maybe kumind kutokana na mtu mzima Rayvanny kutaka kumwibia vipande vyake vya ngoma yake. So let us wait and see tuone kama kuna kitu ambacho kita happen kati ya watu hao wawili, lakini mpaka this time around mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo bado hajajibu kitu chochote. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe au ambacho waga sipendagi kukiacha wazi ni kuondoka bila kuwapa shout out wanetu ambao wamekuwa wakishow love la kutosha. Shout nyingi ziende kwa Baba ya Mungu Nene, umekuwa ukiweka comment kwenye comment section, lakini na Imana Jo, shout nyingi ziende kwako. Adija the Ramadhan, shout out nyingi ziende kwako, lakini Zuena Hali tumekuwa tukiona comment zako. Rufus Mwaula, shout nyingi ziende kwa Evelyn Edward, shout nyingi ziende kwa Mariam Salum, shout nyingi ziende kwa Zuena Ali pia, shout nyingi ziende kwa Bakari Athman, shout nyingi ziende kwa Kafaku Sinkolongo. Nyinyi ni watu ambao mmekuwa mkishow love la kutosha kupitia katika channel yetu ya Elly Media. Lakini shout nyingi ziende kwa Henry Pami, shout nyingi ziende kwa David Ezekiel, shout nyingi ziende kwa Mdashi Mwansile, Kafas Sinkorongo pia umekuwa ukishow love, Lazarus Shakaum, shout nyingi ziende kwa Drama Teaser, shout nyingi ziende kwa Juma Haji, shout nyingi ziende kwa Mkotio Sepelwa. Nyinyi ni watu ambao mmekuwa mkishow love sana. Shout nyingi ziende kwa Dickson Mocha. Bana, sina mengi ya kuweza kuzungumza na wewe na sign out. Boom shakalaka.